Na mtanikubalia niongee Kizungu kidogo ndio nimalizie. Our country must be protected by good people. Wale viongozi mnataka uongozi, na wasihi na wahimiza, tafadhali tuwache maneno ya kutusiana na maneno ya chuki na vile tutauana na vile tutaua watu. Mimi nimekuwa siasa ya miaka 24, sijashindwa. Nimekuwa mbunge miaka 20. Hii ndio mwaka yangu ya 5 nikiwa senator. Sijaua mtu, sijapiga mtu na mtu hajanipiga. Kwa hivyo tujaribu tulinde nchi yetu. Mwishowe, Israel, nyinyi ni watu. Mbeleni nilikuwa nadhani nyinyi mlikuwa mnachezanga muziki wa reggae. Kumbe nyinyi ni Wakristu, mnaomba na Mungu anawapenda. Asante sana. Wakati nilienda bunge, unakumbuka mara ya kwanza kulikuwa na mama ambaye alichaguliwa, alikuwa Israel, alafu mkaleta kijana yenu naye amenipata huko. Wote nimeona ni watu wazuri. Mungu awabariki. Mimi ninatembea na Mheshimiwa Fred Matiang'i. Huyu jamaa haki walai, mkimpatia kazi atafanya ama namna gani? Tafadhali mpatie yeye kazi tafadhali.
Asante, asante Senator.
Tafadhali. Asante sana. God bless you.
Yes.
Na nitakuja tena. Nialike.
Nimekualika kwa kanisa letu.
Asante.
Na kabla mtoke hapa, nitaomba wewe na Dr.
Yes.
Fred Matiang'i mtachukuliwa na wachungaji wawili wetu.
Yes.
At least make sure mmeingia kwa kanisa letu.
Yes.
Muingie huko ndani.
Yes.
Dr. Fred Matiang'i, usitoke hapa kama hujapelekwa uingie kwa kanisa. Haujui maneno inaweza geuka namna gani ukiingia pale.
Si nimemwambia.
Haujui roho anaweza ongea namna gani.
Nimemwambia, si nimemwambia.
Asante. Yes.
Wakati nilikuwa nashindwa, niliingia hapo.
Yes. Na roho amenena. Amesema juu bishop ameteuliwa.
Asante.
Na hana maneno mingi.
Asante.
Umsaidie nusu ya ile maneno imebaki.
Asante.
Kwa hivyo ukinipatia kama 100,000 nitafurahia sana.
Hakuna shida. Jambo la mwisho.
Asante.
Leo niliona jamaa mmoja MP and KJ, please talk to him. The MP for Molo. He's saying all these people who are going to destroy property, he will kill a few. Tell him to talk to these young men politely. Our young men are not mad. They have challenges. Tuwaongelee vizuri, tuwapersuade, they will listen. But if we are going to intimidate our young men, then we have failed as leaders. God bless you and thank you all of you.
Thank you, Senator.